Kwa hiyo naamini TFF wanajua utaratibu, Simba wanajua utaratibu.
Yes.
Bahati nzuri viongozi wa Simba wana exposure sana. Ikija swala kama hili kwa kushirikiana na serikali kwa namna ambavyo Ahmed Ally ametuambia, basi naamini hakutokuwa na mkwamo wowote, na kwa mara ya kwanza tutashuhudia VAR pale Estadio Benjamin Mkapa ama Lupaso kama ambavyo watoto wa mjini wanapopaita Lupaso,
Dar es Salaam wanaopaita Lupaso, Dar es Salaam Tanzania.
Dar es Salaam Tanzania. Na kama ingelikuwa labda vinakuja mapema au utaratibu wa CAF ungekuwa rafiki, basi ingekuwa ni kama sehemu ya makumbusho watu kupiga picha ya VAR. Lakini kwa sababu utalii wa muda lakini kwa sababu CAF wana utaratibu wao na tunauheshimu kwa lengo la kuamua ama kuwasaidia waamuzi kutenda haki ama kufanya maamuzi yao yakawa sawia ndani ya uwanja, basi tunaheshimu utaratibu wa CAF.
Ukifanyika utalii wa muda.
Lakini ingekuwa ni kama sehemu ya utalii
Okay. Simba kama Simba hawajawahi kucheza katika mechi yoyote. Kuna timu zishacheza katika mechi zile hali nani wale kwenye ligi zao kuna nini VAR.
na VAR, yes.
Simba kama Champions League Kuna moja ile mpaka watu wakarusha ngumi wakagomea mechi kwa sababu VAR alikuwepo huku huku hakuna.
Hata finali za Champions League kama nakumbuka, Esperance na Ahly wakarusha ngumi kabisa, utawala wa Ahmad Ahmad wakati ule bonge moja skendo ile kabisa, na pale watu ndo wakampigisha shoti pale.
Baada ya ile skendo mbaya sana ile. Ile ilimchafua sana ile. Ile ni mimi nafikiri ile shot ile.
Ilikuwa shoti ile, wakampigisha shoti kwa sababu rais akaingia uwanjani naye kwenda kuamulia ugomvi.
Ana
Ushaona wapi ama?
ile ilikuwa hatari sana ile.
Ilikuwa hatari ile, hatari kabisa.
Okay, Simba hawajawahi kucheza kwenye hiyo. Kuna watu wanachukulia mitazamo kama vile hicho kinaweza kikawa kikwazo. Mimi nahisi sio kikwazo.
Hapana. Unavyohisi na mimi nahisi hivyo hivyo.
Kuna watu wanatazama inakuja VAR hawashindi.
Mtakoma. Hawashindi, hapana.
Kwa Simba labda kitu kimoja ambacho naweza Simba anashindaje?
Kwa maandalizi yake, kwa uwezo wake.
Kuna mechi ambazo nahisi kwamba VAR inaweza ikakwamisha ushindi wake.
Hapana. Tena inaweza ikawa pia advantage kwake katika scenarios nyingine. Yaani inaweza ikawa na faida pia kwake katika mazingira mengine, sehemu ambazo yeye alikuwa anabidi apate advantage ama apate faida, lakini mwamuzi akashindwa kuona, au waamuzi wa pembeni wanaomsaidia mwamuzi wa kati wakashindwa kuona, VAR akamsaidia Simba kupata advantage.
Okay. Alafu VAR unajua inaamua matukio muhimu. Sio kila tukio tu.
Sio kila tukio. Pale mwamuzi wakati anapoona kuna utata, ili amalize utata huo na yeye akawa katika hali ya kuendelea kujiamini kwa ajili ya kuchezesha mchezo, anakwenda kwenye VAR.
Inaamua matukio muhimu. Kuna utata.
Sio kona akaenda kwenye VAR.
Sio faulo.
Faulu akaenda kwenye VAR. Hapana.
Hapana bwana. Sasa itakuwa mechi, itakuwa hiyo kuna vitu ambavyo vya msingi ndio vinakwenda kwenye VAR.
Sitakuwa sasa mechi tena. Vya msingi kujiridhisha na kile atakachokwenda kukiamua
Kukiamua kwamba ili tukio limeamuliwa, ili goli kama halina tatizo lolote anasema twende kati. Lakini kama kuna watu wanaonekana wanalipinga, wana criticize, basi twendeni kule tukajiridhishe.
kabisa. Kabisa. Na jana nilikuwa naangalia mechi ya Eintracht Frankfurt na FC Barcelona. Kuna wakati mwamuzi pia anaenda kwenye VAR, anaenda kubadilisha matokeo. Kaamua penalty jana mechi ya Barcelona na Frankfurt.
Kaamua penalty.
Lakini baadaye akasema hapana, kwa hiyo ingejiridhishe.
Kuna kujiridhisha?
Baadaye akasema hapana, hii si penalty.
Hii sio penalty.
Ikawa faida kwa Barcelona ambaye alikuwa ugenini.
Kwa Barcelona.
Kwa hiyo inaweza kawa ni vice versa vile vile.
Ndio maana yake ile inaongeza usahihi.
Kwa inaendelea usahihi wa maamuzi.
Inamsaidia mwamuzi kwenye kufanya usahihi wa maamuzi.
Maamuzi.
Lakini bahati nzuri unajua waamuzi wa kule wa CAF wala hawakupi mbeleko ya chuma.
Hapana.
Kule hawakubebi tinginja nginja sijui ile inaonekana kibuyu unasema penalty.
Haiwezekani.
Kule hawabebi mbeleko za hivyo.
Sio yule mwamuzi ambaye alichezesha mechi ya Simba hapo na Berkane. Yupo miongoni mwa waamuzi ambao wanakwenda kombe la dunia.
Bwana, afu nimeona bwana ile. Kuna yule mwamuzi aliochezesha dakika ngapi alimaliza mechi akaanza tena wa Zambia yule
Sikazwe. Janny Sikazwe.
Sikazwe. Yumo bwana. Kile kimeo bado anakwemo tu.
Yani hisia zenu, mihemko haiwazui watu kuendelea kumtumia huyo mwamuzi. Kwa sababu yeye kuna wakati ni mihemko, ni hisia.
Anaendaje yule? Yule anaendaje yule Katari yule?
Anakwenda kwa sababu ni hali ya kibinadamu iliyomkuta. Na alitoa statement Sikazwe.
Kwamba alikuwa fanya alikuwa anaota au
Yes, alipatwa na changamoto ya kiafya. Sasa kwa sababu amepata changamoto ya kiafya ndio tumwache? Kama anapimwa na madaktari wa CAF na kujiridhisha yuko sawia, kwa nini asiende?
Ila hasa rekodi, lakini rekodi zake nyuma sio nzuri, alishakula chuma yule.
Sasa hiyo CAF wenyewe wanasema yuko sawa.
Sasa kama una rekodi hizo sio nzuri, alafu unakwenda kutoa tatizo kama unaaminika vipi kwamba wewe kweli kwa tatizo la kiafya?
Umeona bwana, FIFA ametoa orodha ya waamuzi 8 watakaochezesha kombe la dunia huko nchini Qatar kutoka bara la Afrika.
Kutoka Afrika. Afrika.
Kati yao yupo mwamuzi kutoka Congo DR, Jean Jacques Ndala, aliyechezesha mechi ya Simba dhidi ya Berkane. Berkane walirusha ngumi pale
Walirusha ngumi pale toka nauliza.
kwa Mkapa pale, anakwenda Qatar.
Anakwenda Qatar yule mwamuzi. Kumbe alikuwa sawa basi. Na ndio maana Berkane wamekula vyuma vile.
Amekula vyuma. Kiongozi wao mmoja mwaka mzima, mifaini mwemwele mwemwele.
Yule kiongozi alichanganyikiwa yule, alipigwa yule.
Muona bwana.
Alipigwa na watu wa mjini. Yule kiongozi wa Berkane alidata, unajua alipigwa kama wali, unajua unapaliliwa moto juu na chini. Mtoto wa mjini akamwambia sina connection, lete mzigo. Watu wakalamba mzigo, anakwenda pale wanachezea tu. Kwa nini asichanganyikiwe? Haiwezekani. Bwana, ya mambo
Haiwezekani nataka kurusha ngumi. Wewe vipi? Imekuwa kwa masumbwi hii soka.
kwa hiyo kuna vitu vingine nafikiri ni jambo jema inapokuja kama hii. Hata sisi tulishazungumza hapa mpango kwa ligi yetu hiyo na VAR. Nafikiri walau ujio wa ile kuna vitu ambavyo tunaweza tuka study na nini, kuangalia possibility viwanja kwa sababu ikishafungwa pale unaweza tayari utajenga picha kiwanja gani kinaweza ikawa na sifa ya kufungwa hii VAR.
Ya kufunga VAR.
Unajua inaweza kana sio kila kiwanja kikawa na sifa ya kufunga hiyo VAR.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo itatusaidia kiukweli kujifunza, hasa watu wetu wa sekta ya swala zima la waamuzi, na kuangalia namna kama mbeleni huko tuna mpango huo wa kuhakikisha labda tunanunua VAR kwa ajili ya ligi yetu. Nafikiri hapa ni walau pa kuanza kuona kwa vitendo.
Kwa vitendo. Exposure nzuri.
Kwa sababu
Exposure nzuri sio tu katika mizania ya mchezo kwa maana ndani ya uwanja, lakini tunategemea iwe sehemu ya kama darasa dogo kwa kamati ya waamuzi ama wale wote ambao wanaoshughulika na waamuzi hapa nchini. Umeona bwana, sitegemei kwamba itakuwa leo, kesho, mwakani, mwaka kesho kutwa na sisi tukawa na VAR, kwa sababu bado tuna changamoto ya kuweza kuwapata waamuzi. Eneo hilo kwanza la kupata waamuzi competent, washindani wanaoendana na mahitaji ya mpira wa kileo, kabla ya kufikia katika masuala ya VAR. Lakini ujio wake ni exposure nyingine kwa nchi, hasa sekta ya waamuzi hapa nchini, lakini pia hata sisi wadau kuona namna gani VAR inafanya kazi. Tumezoea kuona tuko wenzetu referee anataka kujiridhisha, anakwenda kuchungulia pale, wakati mwingine yeye mwenyewe anapagawa, muona bana, anakaa pale muda mrefu, watu waambie wana vipi?
Anaenda. Twende tukaendelea na mchezo.
Mchezo bidi uendelee. Kwa hiyo imekuwa na mijadala mingi sana, lakini ngoja tuone ikija katika mchezo wa Simba na Orlando Pirates.
Okay, kabla tujaondoka hapa.